Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mume wa mwanadada mrembo Hamisa Mobetto, hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki, amezungumza kwa uchungu mkubwa kuhusiana na sakata ambalo linaendelea katika ndoa yake pamoja na Hamisa Mobetto. Tuliweza kuona namna ambavyo Hamisa Mobetto alizungumza mitandaoni na kujitetea wazi kwamba yeye sio makosa yake kuwasiliana na baba wa mtoto wake na wala hajaona kosa lolote lile, licha ya kwamba Diamond ni kama vile alianza kuingilia ndoa yao kuonesha kama anamjali mtoto wake Dylan, na ndio maana anamtafuta mara kwa mara Hamisa Mobetto. Lakini Aziz Ki, swali lililomjia kichwani haraka haraka ni kwamba kwa nini kipindi ambacho Hamisa Mobetto alikuwa single mama, kipindi ambacho Hamisa Mobetto hakuwa na Aziz Ki, Diamond Platnumz alikuwa yuko mbali na yule mtoto na wala hakuwa na ile sababu ya kusema anampigia simu Hamisa kwa sababu tu alishasema yule mtoto ni sio wa kwake. Lakini baada ya Hamisa Mobetto kuolewa na Aziz Ki, Diamond Platnumz akaanza yale mazoea ya kumpigia sana simu Hamisa Mobetto na kuonesha kwamba anajali kuhusiana na swala zima la mtoto, jambo ambalo likapelekea Aziz Ki kufikiria tofauti, labda huenda huyu mwenzangu tayari ameshaanza kurudi kwa yule mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi mkubwa Aziz Ki ni kwamba Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye bana akiamua kumrudia ex wake ni swala la dakika moja. Hatuelewi Diamond anatumiaga dawa gani, lakini warembo huwa wanampenda sana. Hatuelewi ana kitu gani cha tofauti au ana kitu gani special ambacho wanaume wengine hawana, kwa sababu unaweza ukajiuliza sana Diamond kwa nini anapendwa sana na warembo wengi, kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akifuatwa sana na wanawake wengi? Ni kwa sababu labda ya pesa zake au ni kwa sababu ya nini ambacho cha special zaidi ambacho alichonacho? Sasa Aziz Ki kuna jambo moja ambalo leo ameweza kulizungumza kuhusiana na ndoa yake. Anadai kwamba kipindi ambacho alimfuata Hamisa aliweza kumuonya jambo moja kwamba sipendi wala sitaki kusikia wala kuona wazazi wenzako wanakutafuta tafuta mara kwa mara, wakutafute just in case kwa ajili tu ya mtoto, lakini pia sio mara kwa mara, kwa sababu inasemekana Diamond alikuwa anamtafuta muda wowote anaotaka, iwe saa 5 za usiku, iwe saa 6 za usiku, iwe muda gani, yeye Diamond alikuwa hachagui muda wa kumtafuta Hamisa Mobetto. Na ndio maana Aziz Ki alikasirika kuona kwamba mbona huyu Diamond kipindi cha nyuma hakuwa hivi, lakini sasa hivi yupo hivi. Sasa Azizi anadai kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi ni kuona kwamba Diamond Platnumz anamtafuta sana Hamisa Mobetto muda wowote ambao anautaka yeye. Ni kama Diamond alidhamiria kuivunja ndoa ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Sasa Azizi anakuambia ameshaweka sawa na mwenzake na kuangalia sasa hivi kitu gani ambacho kitafata ni kwamba waweke mkakati mzuri wa wale baba wa watoto wa Hamisa Mobetto kuangalia ni kwa namna gani wataweza kuwasiliana na Hamisa Mobetto bila kumkera wala kumkwaza Aziz Ki, japokuwa Azizi anakuambia imani yake imeshakuwa ndogo kwa Hamisa Mobetto kwa sababu alikuwa ni mwanamke anayemwamini sana, lakini baada ya kufanya lile jambo siri ni kama vile uaminifu umepungua kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.